Kulingana na takwimu za shirika la huduma ya kimataifa inayosimamia masuala ya idadi ya watu PSI nchini Kenya, asilimia 25 ya familia hazijapata dawa za kupanga uzazi. Kwa mintarafu hii, watu walio katika ndoa hupata watoto zaidi ya wale waliotarajia kutokana na kutopata hamasisho kuhusu mbinu za kupanga uzazi, au hata wengine kuliona kama wazo la kuonewa soni. Kulingana na shirika hilo la PSI, wanawake kwa kawaida huwa na hamu ya kuwa na watoto wachache, yaani kati ya watoto wawili na watatu, kinyume na wanaume ambao hutaka watoto wengi kati ya watoto watatu na watano.
Mtu anashika.
Huku wanawake ndio wanaozingatia kupanga uzazi zaidi. Kulingana na Daktari Wanjiru Ndegwa, daktari wa uzazi, kupanga uzazi ni muhimu kwani huwasaidia wazazi kuwa na idadi ya watoto watakaoweza kuwalea vizuri.
Ukipata mimba ambayo hautaki, watu wengi wanaenda kutoa, na hiyo kutoa inaweza dhuru mtu ili asiweze kupata mimba at the right time when they really want the baby, eh? So hiyo ni muhimu sana. I think anybody ambayo ako in a relationship na anajua anaweza pata mimba ni mzuri awekwe kwa family planning.
Kwa kukosa kupanga uzazi, takribani asilimia 17 za mimba zinazotokana katika ndoa hazitakikani, huku asilimia 25 za mimba katika ndoa zikiwa zile ambazo hazijatarajiwa. Kuna mbinu tofauti za kupanga uzazi, japo leo tutaangazia njia mbili za kupanga uzazi: zile zinazotumia homoni na zisizo nazo. Zilizo na homoni ni kama kutumia tembe, kudungwa sindano au kuwekwa vichuma vyenye dawa ya kuzuia kupata mimba. Hata hivyo, kama anavyotueleza Daktari Ndegwa, mbinu hizi hazitumiki kwa wanawake wanaougua baadhi ya maradhi.
Mtu ambayo ako na diseases kama hypertension, diabetes, thyroid disease should not be on hormonal contraception. Hiyo itamdhuru.
Hata hivyo, wanawake hawa hushauriwa kutumia mbinu mbadala zisizotatiza homoni ya mwili. Mojawapo ni kufungwa kwa mishipa yapitiapo mayai ya uzazi, japo mbinu hii hutumika kwa wale wasio na haja ya kupata watoto tena.
Hii ni
Nyingine ni matumizi ya kifaa hiki kiitwacho IUCD almaarufu kama coil. Daktari Ndegwa anatufafanulia zaidi.
tunaingiza kwa cervix, tunaiweka kwa uterus, eh? Na inakaa hapa. Yeah? So shida ya kutoka is inafanya bleeding. For some women wana bleed sana during period, eh? Na wakibleed inaweza kuja chini, na ikikuja chini mtoto anaweza implant, eh?
Anaongeza kuwa ni bora mama kupata ushauri wa kupanga uzazi takribani wiki 6 baada ya kujifungua, kwani kuna uwezekano mkubwa wa mwanamke kupata mimba wiki 6 baada ya kujifungua. Hata hivyo, ni muhimu kukumbuka kuwa hakuna uhakika kwamba mbinu ya kupanga uzazi anayochagua mama haitafeli.
Hakuna kitu ambayo iko 100%, eh? Obviously hizo za hormones ziko more likely not to fail, lakini coil ukumbuke tunaweka, hata sio kuweka vibaya, ukiweka na itoke, zingine zinatoka na hata hutajua. Ukikuwa na period heavy ama cramps nyingi inaweza toka.
Kwa upande mwingine, kuna wale wanaosusia kupanga uzazi kwa kuogopa athari watakazozipata pindi watakapoanza kupanga uzazi.
Mostly ya hizo za hormonal ziko na side effects, eh? So unaweza pata nausea, unaweza umwa na kichwa, unaweza pata period iko heavier ama haiko, ama inakuja spotting spotting kila wakati, eh? Kuna pia kunenepa ingine watu wengine wananenepa, watu wengine wanakuwa very slim, eh? So it's really different, lakini hakuna mtu, there are no similar side effects.
Kulingana na takwimu za PSI, kando na dhana potofu ambazo zinaenezwa kuhusu mbinu za kupanga uzazi, kiwango cha elimu kinachangia katika ufahamu wa jinsi ya kupanga uzazi. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 60 ya wanawake wenye elimu ya shule ya sekondari walikuwa wanaweza kujikinga kutokana na mimba zilizotarajiwa, ilhali miongoni mwa waliokamilisha elimu ya msingi ni asilimia 40, huku miongoni mwa wale ambao hawakwenda shule idadi yao ikiwa ni asilimia 14. Kulingana na wadau wa afya nchini, ili kuhakikisha kuwa mpango wa kupanga uzazi nchini Kenya unafaulu, wanaume na wanawake wanapaswa kuhusishwa kikamilifu. Eunice Omollo, QTV, makala ya Siha Njema.